Umeweka akili yako 100% Raila Amolo Odinga atapata, stress itakuua. Si tunaongea vibaya. Oh, usiweke akili yako yote atapata.
Utaenda kumaandamana December.
I think in 2022, Mr. Speaker, si tunajuaga risasi yetu ni ngapi?
Songa.
Ni moja. Na itagonga nani? Ruto.
Na ukashoita mgongo.
2027.
Omosh,
Funga mdomo bwana, nini nini wewe?
So, Mr. Speaker, William Samoei Ruto hata mahali yako anajua Raila Amolo Odinga aende AU anguke.
Azege.
Yeye mwenyewe hata hama, hata atasimama. Juu hata anajua mwenye anaweza toa William Samoei Ruto kwa kiti sio mtu mwingine, Raila Amolo Odinga. Na venye tu alipeleka Gachagua nyumbani, hivyo tu itapeleka William Samoei Ruto.
Maneno hao watu.
Mambo ya Mudavadi, hiyo dakika yangu moja nikimaliza, Mr. Speaker. Oh, mambo ya Oparanya. Oparanya amesema saa hii wanamumunya switi, which means wewe uteseke, lakini afanye nini?
Amunye.
Amumunye.
Ana kiss wewe.
Ana stress hii.
Anaongeza tu ana.
Wakenya wanateseka na anatuambia venye nafanya nini, venye wanaiba.
Alioma bibi mwingine.
Niliona kuna Kipchumba Murkomen alinunua saa ya 1 point. Sudi juzi amenunua gari ya 30, sijui 35 billion.
Nyinyi ndio mtabaki.
As per now tunaongea, baba ameweza kutoa endorsement mbili ambayo South Africa walimuendorse jana. South Africa wameenda katika consultation, wamesema lazima wa review, so by next year mumeruhusu another one point. Number two, katika hii chama yenu ya ODM sasa ndio na hiyo haiko kwa maana, lakini nataka kuizia kidogo, Mr. Speaker. Sasa nasikia watu wote wa ODM wanasema watu wa Mount Kenya ndio wanalia zaidi,
Godha kabisa.
lakini nataka kuuliza watu wa ODM, kama mnajua watu wa Mount Kenya ndio wanalia zaidi, kwa nini nyinyi mnaenda kuingia mahali watu wa ODM, watu wa Mount Kenya wamejitoa, nyinyi mnataka kwenda pia mwende mkalie?
Umetolewa.
So you must think beyond outside box. Again, nitawataka kuwauliza watu wa Mount Kenya wanalia kuwashinda nyinyi as according to you.
Yes.
Nyinyi watu wa ODM ama watu wa ODM, kwani nyinyi mko nchi nyingine? So wakati tunafikiria, fikirieni vile mnaongea. So mnapata excitement kidogo. I wonder what if mngepata presidency, watu wengine wangekuwa wapi? Watu wa ODM tumeona kiburi yenu, and that's why sasa hivi mnasikia mnasema baba anaenda kushinda, wapende wasipende. How sure are you hata William Samoei Ruto atapigia mzee kura? Wakati alikuwa anasema ati nitaweka umzee kwa wheelbarrow hadi moja kwa hadi Bondo, alikuwa anamaanisha nini?
Less than a minute.
Fikirieni. Nikimalizia, nataka niwaambie between William Ruto ama amid of William Ruto na chama ya ODM na hii utapeli ingine, tuko na shida sisi kama Wakenya. Let us think beyond tribalism. Wakati mnakuja hapa kila siku, watu wa Mount Kenya wanalia zaidi. Tunalia zaidi kwa sababu sisi ndio tulidanganywa.
Time is up. Time is over.
Ai. Unanikata aje?
Hiyo kitu nataka tu unaingia point direct.
Mimi ndo.
Tunajua.
Anajua ni wewe. So huyu ndio mdosi wenu atawapanga vile maneno ni dakika 4 4.
Oya, pea na mtu bwana.